Hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha samu shahra Ramadhan, waumini wanapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa kharaju ila idihim, na wakatoka katika majumba yao baada ya saumu kwenda katika kusherekea Idi, kuswali Idi. Yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, pale tunapotoka majumbani kwetu kuelekea misikitini kwa ajili ya swala ya Idi, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya malaikati, enyi malaika zangu, kullu amilin yatlubu ajrahu, kila mfanyikazi, kila mwenye kufanya kazi anataraji malipo yake. Wa ibadi alladhina, na waja wangu ambaye kwamba samu shahrahum, wameweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa kharaju ila idihim, na wakatoka kwenda kuswali swala ya Idi, yatlubuna ujurahum. Ni nini wanatafuta? Wanataka malipo yao, wanatafuta malipo yao. Ishhadu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, ishhadu, kuweni mashahidi, shuhudilieni, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari nishawasamehe wao. Anni qad ghafartu lahum, mimi nishawasamehe. Fayunadi munad, atanadi mwenye kunadi, ya ummata Muhammad, enyi ummati Muhammad, irji'u ila manazilikum, rudini katika majumba yenu. Qad buddilat sayiatikum bil hasanat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Malaika wanasema irji'u ila manazilikum, rudini katika majumba yenu. Qad buddiltum sayiatikum hasanat, hakika madhambi yenu yashabadilishwa kufanywa mema. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Fayaqulu Allahu ta'ala, ya ibadi sumtum li wa aftartum li faqumu maghfirina lakum, faqumu ma'fuun lakum, mmefunga kwa ajili yangu na mmekula leo, mnakula kwa sababu yangu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema simameni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu yote ambayo kwamba mlikuwa mmefanya kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapendwa katika imani, ibada ya Eid ni ibada kubwa sana. Ibada ya Eid ni ibada ambayo kwamba ni moja katika sunna ambazo kwamba zimekokotezwa, zina nguvu. Na siku ya Eid ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawacha huru mamilioni ya watu kutokamana na moto. Somo la abdi, watu wanapoachwa huru na moto. Songeni mbele, kama kuna nafasi songa mbele, usitoke nje ya line, toka line, kaa hapa nafasi, dirisha fungua ile kule, washa feni. Katika siku ya Eid ama Eid al-Fitr ni Eid ambayo kwamba Muislamu unatakikana utoe zakatul fitr. Ni Eid Waislamu tunatakikana tutoe zakatul fitr, nasi tumeenda kudharau hii zakatul fitr, na wengi katika waumini au Waislamu tumejiweka sisi ni katika wale watu wa kupokea, tumejiweka sisi ni katika fungu la kupewa, hatutaki kutoa. Tumejiweka sisi waumini wa sasa katika nafasi ambayo kwamba tumewapatia watu ngazi za kwenda peponi na sisi tukabaki hivyo. Pale unapojiweka wewe ni mtu wa kupewa, jua wewe umejifanya ngazi ya muumini kukanyaga kuingia peponi. Sasa wewe kila siku utabaki ukiwa ngazi ya kupandwa na mwenzako kuruka kuingia upande wa pili janna.
Kwa nini wewe hutaki kutoa? Kwa nini wewe hutaki na mwingine awe ni ngazi umpande na yeye uvuke pande pili uingie janna? Kiwa hatuwezi kutoa pesa nyingi nyingi, basi kidogo kidogo pia zinatushinda. 100, 200 na 500 na 1000 na kushinda. Wewe unaishi vipi? Hivi wewe katika maisha yako wewe ndio hujawahi kumiliki 1000? Hujawahi kumiliki 2000? Ni kwamba tumejiweka position ya kupewa. Wewe umejiweka wewe ni mtu wa kupewa. Hujajiona kwamba wewe uko na umuhimu wa kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wenye kutoa unapendekeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mkono wa kuchukua. Hata baadhi ya mashehe ukienda ukapelekea zawadi, utamwona haiki mkono wake hivi, ile zawadi uichukua na hivi, hataki mkono wake wa chini. Tushaona mashehe wengi sana, ukienda kumpelekea zawadi haeki mkono wake chini, hapana, anaweka mkono wake juu ya kile kitu unachompa, anachukua ikiwa mkono uko juu. Zakatul fitri ni muhimu Waislamu. Hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema saumu al-abdi mu'allaqun baina as-samai wal ard hatta yu'diya sadaqat al-fitri wa idha adda sadaqat al-fitri ja'ala Allahu lahu janahayn ahdarayn, ja'ala Allahu lahu janahayn ahdarayn yatiru bihima ila as-samai ad-dunya, yatiru bihima ila as-samai as-sabi'a. Hadithi kutoka kwa Anas anasema alisimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba saumu al-abdi, saumu ya mja, muallaqun baina as-samaa, imetundikwa katika mbingu, katikati ya mbingu wal ardhi, muallaqun baina as-samai wal ardi, saumu ya mja iko katikati ya mbingu na ardhi, haiko chini, haiko mbinguni. Hatta yuaddi sadaqat al-fitri, mpaka mtu atoe zakatul fitri. Wa idha adda, na pindi tu anapotoa zakatul fitri, ja'ala Allahu lahu janahaini akhdaraini, Mwenyezi Mungu anajalia ile sadaka uliyoitoa inakuwa na mbawa mbili rangi ya green, yatiru bihima, inachukua ile sadaka ila samai sabia, mpaka kwenye mbingu ya saba. Kwa hiyo saumu zetu mpaka sasa hivi hazijavuka kwenda katika mbingu ya saba mpaka utoe zakatul fitri, ikiwa unaweza kuitoa zakatul fitri. Hata kama umepokea mchele kilo 15, peana na wewe zakatul fitri. Hata kama umepokea wewe huna, lakini umelala asubuhi ikifika, yule amekutumia 500, yule 200, yule 1000, zimefika 2000 3, toa zakatul fitri pia. Usifikirie mahesabu ya kula zote, toa ile ambayo kwamba itakutosha wewe kwa kula leo, ingine na wewe toa zakatul fitri. Zakatul fitri ni kabla ya swala, baada ya swala inakuwa sadaqatun min sadaqat. Kwa hivyo zakatul fitri inatakikana itolewe kabla ya swala. Sasa hivi wewe kama hujatoa zakatul fitri, toa. Nikiswali tu hapa wakati wa zakatul fitri umeisha. Sasa hivi bado tuko na wakati, hatujaanza kuswali. Sasa hivi hatujaanza kuswali kama. Kwa hiyo kama wewe hujatoa zakatul fitri unasubiri baada ya swala, utakuwa umefeli. Kwa hivyo sasa hivi wewe jipange kabisa kutoa zakatul fitri. Una namba ya maskini gani katika simu yako? Mtumie sasa hivi hapo ulipokaa. Yule ambaye unamuona anafaa kula zakatul fitri siku ya leo, mtumie. Wapendwa katika imani, siku ya Eid ni siku ambayo kwamba waumini wanakuwa na furaha nyingi sana, malaika wanakuwa na furaha nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa furaha akituona sisi waja wake tuko katika msikiti tunataraji rahma zake. Lakini kuna kiumbe mmoja ambaye kwamba ni Ibilisi. Siku kama hii ni siku inamuudhi sana. Siku kama hii ya leo kwake ni siku mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi kutoka kwa Wahab, anna Annahu qala alayhi salatu wassalam, inna iblisa alayhi la'na, hakika ya Ibilisi laana za Mola ziwe juu yake. Yasihu fi kulli yaumi idin, anakuwa ni mwenye kupiga kelele katika kila siku ya Idi. Fayajtamiu ahlahu, anapopiga kelele sauti ya juu sana, jamaa zake wanamkusanyikia, wanakuja haraka. Fayaqulun ya sayyidana, wakimwita ewe bwana wetu, ewe mkubwa wetu, ewe kiongozi wetu. Man ghadabaka, man ghadabaka inna nukassiruhu, ni nani amekukasirisha? Mbona umetoa sauti ya juu sana? Sisi sasa hivi tuko tayari kumvunja vunja jamaa ambaye amekukasirisha. Fayaqulu, Ibilisi anawajibu watu wake, la shay'a walakinna Allah ta'ala qad ghafara li hadhihi al-umma, hakuna alionikasirisha, hakuna aliyeniudhi isipokuwa siku hii ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasamehe waja wake wote. Kwa siku hii ya leo Mwenyezi Mungu amewasamehe wengi katika waja wake, siku hii ya leo wamesamehewa madhambi yao. Sasa hilo ndilo ambalo kwamba limekwenda kumpelekea Ibilisi apige kelele, qad ghafara li hadhihi al-umma fi hadha al-yawm fa'alaykum an tashghiluhum bimaladhati washahawati wa shurbi al-khamri hatta yabghidhahum Allah. Subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ibilisi anawaambia watu wake, wafuasi wake, maibilisi wenzake, ni juu yenu sasa hivi Ramadhani imeisha, mwashughulishe hao waliosamehewa madhambi yao na Mola katika mambo ya kipumbavu na ya kipuzi na mambo ya ladha, wa shahawat, na kufuata shahwa nafsi, wa shurbi alkhamri, na kunywa pombe, hatta yubghidhahum Allah, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atakwenda kuwachukia. Hiyo ndiyo kazi Ibilisi anawapatia watu wake baada tu mwezi wa Ramadhani kumalizika na watu kusimama katika swala ya Eid. Wapendwa katika imani, katika swala ya Eid, katika siku ya Eid kuna kitu muhimu sana ambacho kwamba Waislamu tunakisahau, nayo ni kwenda kuwasahau kwamba kuna watu ambao kwamba wameondokewa na wazazi wao, sasa hivi wanaitwa mayatima. Kuna watu ama kuna watoto sasa hivi wanaitwa mayatima, wameondokewa na wazazi wao, ima wote wawili au mmoja. Kuna wamama sasa hivi ni wajane, mume wake amekufa, amebaki peke yake, maisha ndio haya yalivyo magumu. Wewe ushalifikiria katika akili yako siku hii ya leo, wewe washerekea? Ushawahi fikiria kuna Muislamu mwenzako sasa hivi analia? Na nani mwenye kumnyamazisha kilio chake? Ni mimi na wewe, hakuna mwingine ambaye kwamba wanaweza kumnyamazisha kilio wanaolia katika waumini sasa hivi ni sisi waumini ambao tuko hapa msikitini, tunaweza kuwanyamazisha. Angalia, wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ashavaa nguo zake anaelekea katika salatul Eid, anaelekea katika kuswalisha swala ya Eid. Kisa hiki kimepokelewa na Anas bin Malik, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja li salati al-Eid, Mtume alitoka kwenda kuswali swala ya Eid. Wasubiani yal'abun, mara akakutana na watoto barabarani wanacheza, wanavutana, wanakimbia, wako na furaha sana. Mtume likamfurahisha sana lile jambo kwamba watoto wamevaa vizuri, wako nje wanacheza, wanasherehekea. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam likafurahisha lile jambo, lakini akipeleka macho pembeni akapata sabiyun jalisun fi muqabilatihim wa alayhi thiyabun badalatun wa huwa yabki. Kiangalia kando akamwona mtoto amekaa na nguo chafu, Nguo zimepasuka na huku analia. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake akamwambia yule mtoto, ayuha sabi, ewe mtoto, ma laka tabki, mbona unalia, una nini wewe? Fala tal'ab ma'ahum, mbona usicheze pamoja na wenzako? Ma laka tabki, una nini, mbona unalia? Fala tal'ab ma'ahum, usicheze na wenzako. Mbona usicheze na wenzako? Kwa nini unalia? Falam ya'rifu sabiya, yule mtoto hakujua ya kwamba huyo anayemuuliza maswali ni Mtume. Faqala lahu, akamjibu kwa majibu, ayuha rajulu, majibu makali sana, ewe mtu, mata abi, babangu mimi amekufa, baina yaday rasulillah, mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Babangu amekufa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maana alikuwa ameenda vita jihad na baba akafa, na vita ilikuwa inaongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia babangu amekufa baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati kadha, katika vita fulani. Watuzuwijat ummi, mamangu sasa hivi ashaolewa. Wa ukilat amwali, mali ambayo kwamba babangu alikuwa ameniachia yameliwa. Wa akhrajani zawjuha, na mume ambaye kwamba alipata bahati kumuoa mamangu ndiye amenitoa nyumbani mimi. Walaysa li ta'amun, sina chakula wala sharabun wala kinywaji wala thiyabun wala nguo mpya wala baitun, wala sina nyumba kukaa. Sasa hivi mimi nimebadilika, nimekuwa chokora. Falamma nadharat yawm as-subyan walaysa li ta'amun wala sharabun wala thiyab wala baitun. Dhawi al-abai, asema falamma nadhartu al-yawma, leo ule mtoto asema falamma nadhartu al-yawma, nilipoangalia siku ya leo, ila subiani, kuangalia watoto wenzangu, dhil abai, dhawil abai, wale ambao kwamba wako na mababa zao. Akhadhatni musibatu abi, nikamkumbuka babangu. Falidhalika abiki, kwa ajili hilo ndo na mimi leo nalia hapa ya kwamba lao babangu angekuwa hai na mimi sasa hivi ningekuwa nimevaa vizuri, na mimi sasa hivi ningekuwa nacheza na wenzangu kwa vizuri. Fa akhadhahu Rasulullah, Mtume akamchukua ila baitihi, mpaka nyumbani kwake. Faqala lahu, akamwambia yule mtoto, ya sabi, ewe mtoto, hal tardani, je, unaniridhia mimi an akuna aban, niwe babako, wa Aisha umman, na Aisha awe mama yako, wa Aliyan, na Ali amman awe ni ami yako, wal Hasan wal Husain, na Hasan na Husain ambao ni wajukuu wa Mtume, ili wawe ni ndugu zake, wa Fatima, na Fatima naye awe ni dada yako. Faarifa sabii annahu rasul, hapo mtoto akazungukana akajua huyu ndiye mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, mtoto akajibu, lima lam ardhi, kwa nini nisikubali, birasulillahi, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Fahamalahu nabiyu alayhi salatu wassalam, mtume akambeba na akawa ni mwenye kumshughulikia na akaenda naye msikitini. Kurudi hivi wale watoto wanamwona yule mtoto akilia chokora, amevaa vizuri na ako na furaha nyingi sana. Wakamuuliza ni nini? Akamwambia mimi sasa hivi babangu ni mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, mamangu ni Aisha, ami yangu ni Ali, ndugu zangu ni Hasan na Hussein, Fatima ndio ukhti yangu. Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia watoto ambao kwamba walilelewa katika malezi ya Kiislamu, walisema nini? Tutamani baba zetu wote wangekuwa wamekufa katika vita na sisi tukaweza kuipata nafasi ambayo kwamba wewe umeipata. Mtume aliweza kumpatia yatima furaha kiasi ya kwamba ambao kwamba wana wazazi watamani wazazi wao wangekufa. Mimi na wewe tushaipatia yatima gani furaha?
Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuepuka, atuoneshe batil tuweze Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata na atuoneshe batil tuweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.